Moja kati ya visa ambavyo vimewaacha wengi midomo wazi ni kisa cha bwana mmoja ambaye mkewe amejifungua mtoto wa kizungu. Yaani yeye ni mweusi, mkewe ni mweusi, lakini mtoto ni mzungu. Cha kushangaza zaidi kwenye kisa hiki ni kwamba huyu baba mtoto anasema kwamba mwanzoni alijua amesalitiwa na mkewe, lakini sasa anautangazia umma na ulimwengu kuwa mkewe kumbe alikuwa mwaminifu, na huyo mtoto wa kizungu huyo ni wake, yani ni wake, na anathibitisha hilo. Sasa kisa chenyewe kipo hivi. Huyu jamaa na mkewe walikuwa wameoana takribani miaka 6, na kwa muda mrefu sana walikuwa wakihangaika kupata mtoto. Katika miaka hiyo 6 yote walikosa, isipokuwa kipindi cha mwisho wa mwaka huo wa 6. Sasa huyu binti akapata mimba, na kipindi cha kujifungua ambacho ndo alikuwa akisubiria kwa hamu kubwa kiliwadia. Wakaenda hospitali na kwenda kupata huduma hiyo ya kujifungua. Sasa dokta ambaye ni mzungu, manesi walishangaa baada ya kuona baba wa mtoto akiwa mweusi, lakini mama amejifungua mtoto mzungu. Wao wakapanga kutumia njia za utaratibu kabisa, wakiwa na wataalamu wa saikolojia, kwamba wakae na yule baba wamwambie ampokee mtoto huyu, lakini asifanye maamuzi mabaya kipindi hichi ambacho mama mjamzito ametoka kujifungua, kwa kuwa wote walijua kwamba huyu mama amemsaliti mumewe. Sasa kwa kuwa baba alikuwa na shauku sana ya kumuona mwanae, wakamruhusu aende akamuone, lakini wakiwa na mabaunsa wote, walinzi na hata madaktari, kuhakikisha kwamba huyu mwanaume atumii jazba yake kumdhuru mkewe. Na kweli alipofika, neno lake la kwanza ni kwamba mke wangu umenisaliti. Sasa kituko ni kwamba yule mkewe alikataa. Akiwa pale pale kitandani alikataa. Akamwambia, mtazame vizuri mtoto wako. Huyu jamaa akaacha kumkolomea mkewe na akamsogelea mtoto yule ili kuangalia kitu gani ambacho mkewe alimwambia akitazame. Sasa cha kwanza kabisa ambacho kitakushangaza ni kwamba ukiacha sura tu, yani sura ya mtoto kafanana naye baba mtu, japo ni wa kizungu. Ukimwangalia sura yule mtoto kafanana naye vile vile, kitu ambacho kitaalamu hakipaswi kuwa. Yani kama mke amesaliti na mtoto akazaliwa, basi hatakiwi kufanana kabisa na baba mtu, labda pengine akiwa anamlea sasa afanane ukubwani. Sasa mtoto kwanza amefanana mno na baba mtu ambaye ni mweusi. Cha pili, kuna alama ya familia ya huyu mwanaume ambayo wazazi wake walikuwa nayo, yani babake alikuwa nayo na yeye anayo. Hivyo mtoto wake kuwa nayo au huyu mtoto wa kizungu kuwa nayo ilimshangaza. Sasa kuna alama za kuzaliwa za watu wengi ambazo wanakuwa nazo. Wengine wanakuwa na alama kama wameungua sehemu fulani, wengine wanakuwa na vinyweleo fulani vimezidi labda begani, mkononi, wengine wanakuwa na labda vitobo kwenye sikio, wengine wanakuwa na nywele za rangi tofauti labda kichwani. Sasa huyu alikiona hiko.
Ndio maana basi akasema kuwa mtoto huyu ni wake na akatangazia ulimwengu kuwa amemkosea mkewe. Je, wewe mtazamaji umeonaje hapo?